Mlima ule tunazungumzia watu 500,000. Mheshimiwa Waziri alisema vijana walipanda ule. Ndugu yangu, ni utalii wa ndani. Utalii wa ndani unamchukuaje mtu wa nje? Watalii wa nje kakaangu wanakuja. Juzi alikuwepo Will Smith hapa, amelipa karibia dola 150,000 kwa ajili ya kukaa Serengeti Ngorongoro. Tanzania ndio inaofaidika. Leo tuchukue tena dola milioni 1 tumlipe msanii kutoka nje aje atangaze utalii wetu tena wa ndani, anakuja kuongea nini? Mimi Steve ningekuwa Msigwa, hata wasanii wa Iringa wangetangaza Ruaha. Vimeshindikana kakaangu, vimeshindikana. Niambie alikwenda kwenye kikundi gani cha sanaa hata kuacha 500,000 tu? Vimeshindikana. Leo akina mama pale wana sakosi, wana vikoba Iringa. Lini alishawahi kutoa hata kwenye sakosi hata milioni 1 tu? Lakini aliwahi kumuonga mwanamke gari, aliwahi kumuonga mwanamke nyumba ya kupanga. Hii ni kuifedhesha na kuifedhesha industry. Lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Sisi hakupanda Steve peke yake kwenye ule mlima. Walipanda wakina Diamond, tulikuwa wengi, tulipanda mlima ule. Nia ni kuhamasisha Watanzania kwamba hii ni mali yao, huu ni utalii wetu. Mtanzania mmoja anatoka hapa anaenda Dubai Christmas, anaenda China, anaenda South Africa. Vitu anavyoenda kuvitembelea vile viko hapa Serengeti, vipo hapa Ngorongoro. Mimi kama msanii ni haki yangu, na sio mimi tu, hata wewe mwandishi wa habari ni haki yako kutangaza utalii wa ndani. Tatizo tu hampewi nafasi, mnaonekana tu waandishi hao. Wapeni nafasi watu watangaze mlima Kilimanjaro. Tusikalili watu wa kutangaza maliasili zetu au utalii wetu. Kundi la waandishi wa habari na nafasi yake. Kesho kutwa Kigwangalla atakuja hapa, atachukua waandishi wa habari, atatokeza tena Msigwa. Wana nini wale? Jamani, nyoka akikuma mara moja hata akiwa mdogo unamuogopa. Na ndio maana Wachina walivyoamua kutoka China kuzunguka dunia kufanya biashara waliweza, kwa sababu walikuwa wazalendo. Kila wanapokutana wanaongea kauli hii, tumekuja kufanya biashara na hela tunairudisha wapi? China. Hilo ndio walinufaika nalo. Marekani leo, Marekani si hapa tuna msanii anaitwa Diamond. Marekani ishamuita kwamba katangaze utalii wa Marekani. Sasa tunamchukua mtu kutoka Marekani aje atangaze utalii hapa. Leo tukiamua kumvesha mtu mwingine ambaye anatakiwa kutangaza utalii ni Samatta. Jamani, hii ndio Tanzania, ndio uzalendo, ni Samatta. Kwa sababu dunia inamuona. Leo ukisema utalii wa ndani unaniachaje mimi? Mimi huwezi kunifananisha na panya. Hebu nishushe mikorogwe. Nisimamishe hivi mikorogwe. Alafu msimamishe na yule mpuuzi pale. Alafu ona kati ya mimi na yeye nani kila baada ya dakika 2 anasalimiwa. Semeni ukweli. Nani? Mr. Brother. Unapozungumzia Steve Nyerere unamzungumzia package. Ndio maana mzee anahangaika nalo. Ndio maana mzee anahangaika nalo. Wananchi wa Iringa wanahitaji kusikia maendeleo ya Iringa, hawahitaji kusikia Steve Nyerere na Msigwa wamefanyaje? Wanagombana. Mtoto anapofikisha miaka 18 ana haki ya kwenda kutafuta. Kwenda kutafuta sio lazima ulete. Kuna muda mwingine inawezekana hujafanikiwa cha kuleta. Sasa hivi unapozungumza Steve Nyerere unaizungumzia Tanzania na nchi baadhi wanazonijua na fursa za kutosha. Naamua kurudi nyumbani. Sio dhambi kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Sasa nikaribishe ili uone nini nakuja kukileta nyumbani. Sio mjinga, ningegombania tena Kinondoni. Nimefanya mambo mengi na niligombania ubunge Kinondoni na nilikuwa mshindi wa tatu. Sasa uone kwamba kuna kitu ambacho nakiona natakiwa nikirudishe nyumbani. Na ndio maana nimesema kwangu mimi ni fahari kurudi kwa wazazi wangu, na bahati nzuri babangu, mamangu wote wenyeji wa Iringa.